Moshi unaofuka kutoka katika kiwanda hiki kwenda kwenye makazi ya watu. Lucy Gido ni miongoni mwa waathirika wa moshi huo, akidai kupata maambukizi katika koo nusura ya kupatwa na saratani.
Tunaumia mpaka watoto hawawezi kusoma, mpaka kuna kipindi watoto walikuwa wanakunywa maji hapa, wanajua ni masafi lakini maji yana sumu.
Amenieleza kuwa hali hiyo amedumu nayo kwa miaka 4 sasa, lakini miaka 2 iliyopita alilazimika kutoa taarifa katika uongozi wa kiwanda hicho juu ya athari hizo na uongozi kumpatia bima ya afya kwa mwaka mmoja pekee, lakini bado angali mgonjwa huku huduma hiyo ikisitishwa.
Nilivyopimwa kwa kweli, yani ni kitu kama kwenye skrini, kwa sababu niliingizwa mipira puani, nikawa naonekana yani koo ni nyekundu kama nyanya iliyoiva nataka kutumbuka, kwa sababu hata nikiongea kwa sauti nakata, naona napata maumivu makali sana. Basi akasema daktari akanambia, mama, afadhali umewahi, kwa sababu yani hapa sioni vimelea vya kansa, kwa inabidi sasa hivi tukuanzishie tiba.
Lucy, miongoni mwa wakazi wengine wa maeneo haya, anasema kilio hicho sio cha kwake pekee na kinachowashangaza ni ukimya wa viongozi.
Ukimwambia mwenyekiti, mwenyekiti anaruka anasema, oh, nendeni wenyewe, mnafikiri mtalipwa humo? Mnahangaika bure tu. Sasa tunahangaika bure, wananchi wako kwa nini mnataka kututetea? Angalia watu wote hawa. Watu wote hawa tumeshaumia. Rais wa nchi yetu, Mheshimiwa, tunakuomba tuonee huruma sisi wanawake wenzetu, maana sisi ndio tunaoshinda nyumbani.
Watu wa TUKU walisema kwamba tutarekebisha. Kila wakati wanasema tutarekebisha, sisi huku tunaendelea kuumia.
Mimi nafikiri vikipita vipimo hapa kwa mtaa huu wetu, mimi mwenyewe hapa nilipo, wakati mwingine mbavu hizi zinauma. Hakuna kinachotuuma, hakuna kikubwa tunachokifanya. Zaidi sana ni huu moshi. Ukija kila mtu yuko hivi, kila mtu yuko hivi. Hatuna kitu ambacho tutasema tutajikinga nacho.
Lakini hawa wakati wanaingia mara kwanza walitupima, tukapiga na picha zetu, mpaka leo hawajazifuta. Nadhani ni TUKU walikuwa. Wakatupiga picha kwamba ili eneo inabidi tuondoke. Ina maana wao walikuwa wanajua kwamba hapa watakuwa wanafanya shughuli gani. Lakini mwanzoni walisema hii itakuwa karakana ya kutengenezea magari. Haikuwa hivyo.
Mwenyekiti wa serikali za mitaa anathibitisha taarifa hizo huku akisisitiza uwekezaji usioathiri afya za wananchi.
Maelekezo mengine alitoa mkurugenzi wa NEMC ni swala la uchujaji wa eneo la kuchanganyia madawa, na mpaka sasa hali haijawa rasmi nzuri, na vile vile hatujapewa majibu ya matokeo ya NEMC uchaguzi waliofanya. NEMC ni wajibu wao walifanyie kazi na walete majibu, na ikibidi waongee na wananchi NEMC walichokiona juu ya athari ya moshi na hiyo harufu na kemikali ambazo wanazisikia.
Juhudi zetu za kuufikia uongozi wa kiwanda hicho zinaishia katika lango la ofisi za utawala na kuelezwa kuwa mwenye mamlaka ya kuzungumza hayupo. Lakini Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira limeahidi kulifanyia kazi swala hilo kuanzia wiki hii.
Tunawaomba wananchi wawe na subira. Sisi tutatuma mainspekta wetu kwa muda wa wiki nzima hii kukagua, na pale tutakapoona kwamba viwango vya uchafuzi wa hewa umezidi viwango, kwa maana nyingine hewa ina moshi ambao umepitiliza kiasi, au hewa inatoa harufu ambayo inaleta afya, inaathiri afya za wananchi, mara moja tutachukua hatua ikiwa ni pamoja na kusimamisha uzalishaji wa kiwanda husika.
Ili kuepusha malalamiko hayo ya uchafuzi wa mazingira kwenye makazi ya watu, Dr. Gwamaka amesisitiza ngazi za serikali za mitaa zinazopewa mamlaka za kusimamia mazingira nchini zitekeleze wajibu wake ipasavyo, kwa sababu baadhi ya maeneo usimamizi unaonekana kulegalega. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.